Band baba, Uko vizuri?
Naam. Nipo vizuri.
Mambo yako sawa sawa?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, na namshukuru babangu alivyoniachia niipende Simba na mwenyewe kwa mwanachama wa Simba na kiongozi wa Simba Sports.
Ndio.
Baba Family Bay alikuwa kiongozi wa Simba na alikuwa analia mpaka anasema na mpaka siku anazikwa jeneza yake ilikuwa bendera ya Simba Sports.
Ligi Kuu Tanzania Bara kwa hivi sasa imesimama na tunaona vikosi mbalimbali vikirejea katika mazoezi. Namna ambavyo unavyotazama kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya mwalimu Steven Barker, unaona ubingwa wa safari hii mnyama Simba anaweza akachukua ama msubiri tena mpaka mwakani?
Kwanza Steve Barker kwa uwanza na mwanajeshi mstaafu. Ile mtu ambaye ana roho mbaya. Sasa hivi kamwambia Simba pale kidole nikionyesha sehemu uniletee huyo mtu. Pale nataka kuja mawe ya maana. Sio tupo kama Yanga unajua. Viongozi wa Simba watu wa mpira. Wewe angalia tu viongozi wa washabiki wa Simba, wanani wa Yanga, viongozi wao wa Yanga, kaza watu wa story tu. Hata goli 5 nazungumzia Simba hajafunga goli 5 kwa Yanga. Huo ubingwa Simba kishachukua mara 4, wao wamechukua mara 4. Wao wakati wanaongelea ubingwa, wanaongelea ubingwa. Viongozi wa Simba wakija kuongea taifa dili na kocha wao tu. Na anaitwa mwanajeshi mstaafu.
Ndio.
Yule Steve Barker. Leo amekaa Steve Barker anamwambia kabisa Simba Sports, nikionyesha kidole basi niteni yule mtu.
Ndio.
Amekuja tena jasiri mwingine mwenye mbaya, Magoli ametuambia usajili tushamaliza. Yes. Hadi viongozi wa Simba hawaongegi sana miaka yote, si miaka 10, si 5, sasa hivi tu kuongea sana.
Namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako cha Simba hivi sasa, mwende mkafanya usajili maeneo gani zaidi? Maana yake katika dirisha dogo la usajili imeonekana likileta uhai ndani ya kikosi cha Simba. Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Mnyama Simba msimu minne mfululizo hajachukua ubingwa mbele ya Young Africans. Sajili gani zinaweza zikaboreshwa kuelekea katika dirisha kubwa, ili mradi ukifika katika swala zima la kimataifa ionekane Simba iwe bora zaidi?
Naona Simba Sports, narudia tena, mfumo wa Simba Sports anamwachia kocha. Kwa hiyo kama kuna namba 6 na kasoro, kama kuna namba 8 na kasoro, kama atakuwa namba 8 na gani, tumwachie jasiri mwanajeshi mstaafu wa South Africa Steve Barker, kwa sababu ile kila mechi inavyoenda arudi darasani, anakaa na vijana wake anawaelekeza. Kwa hiyo anakaa tena, atarudi tena darasani, anakaa na viongozi wake, jamani, nataka hili, nataka hili, nataka hili. Kwa mimi kida kuongelea bwana, si atakuja Mayele, si atakuja namba gani, tutakuwa naongopa. Mambo yote mimi binafsi kama viongozi wangu wa Simba, tumwacheni Steve Barker.
Ndio.
Yes.
Mambo yote mumwachie Steven Barker. Yes. Simba hivi sasa inaonekana imekuwa na utulivu kweli kweli, lakini baada ya ujio wa gari jipya maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli mtaani.
Na maneno ndio mkwambia wanaleta ma MC na maneno mnaleta nini waandishi wa habari? Kwa sababu ilikuwa ile waandishi wa habari wote mmeenda katika lile basi. Nyinyi mkitotea jibu kamili ya maneno tusinge kuwepo. Ndio kuna watu wengine wanataka mtandaoni waonekane, kuna watu wengine wanataka kwa TV waonekane.
Kwani kazi ya mwandishi wa habari sikulipoti, sikuliona gani?
Ndio na sisi tunataka tujenge turepotie. Muende kwenye basi tuambie ile basi kweli la Simba lipo hivi lipo hivi. Sababu wewe Mediani Bora basi Mediani leo anatuambia juisi inatengenezwa mule.
Siku ya uzinduzi.
Lakini wewe Aisha leo ningekuuliza bwana umeingia kwenye basi, ningekuuliza mimi. Bwana umeenda kwenye basi?
Mimi bado Nasubiria siku hiyo ya uzinduzi.
Je, juisi inatengenezwa bado hujaenda? Mimi nataka nikupe kazi na nitakuombea kibali maalum kesho uende au kesho kuta uende. Nitakuombea kibali maalum.
Mimi nataka tuende sote, mimi na wewe wote tukawe mashuhuda.
Uwanjani twende wapi?
Wewe unataka mimi niende wapi?
Nataka uende uwanjani.
Basi tutaenda wote mimi na wewe.
Lini unataka twende, kesho au kesho kutwa?
Wewe tu.
Basi tulikuwa tutaenda, hata sasa hivi tulikuwa twende.
Sawa, haina tabu.
Lakini swala la uwanja, swala la basi limepita, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunataka wazabuni kama wale. Tunataka wazabuni kama wale. Huyu kapata nyao za Mo. Mo katuahidi uwanja mazoezi tutalipia zote mwaka sasa tushasahau. Sasa tunaweza kuhesabu uwanja tunao, hii kasoro majukwaa.
Ndio.
Leo atakuja mtu mwingine atakwambia uwanja nataka wajenge. Haya lini? Kwa hiyo utakuta katika historia ya Simba Sports kila kitu tunaanza sisi, kila kitu. Yes. Eliza tunamtoa Azam sasa. Mimi nasema mimi naongea mimi na Yanga. Eliza nimeanza kuleta mimi. Uwanja mazoezi ninao mimi. Wachezaji wazuri nimeanza kuleta mimi. Asi niongee nini? Majengo mazuri tunayo sisi. Tunaingiza hela kila siku.
Unamtambia mtani wako.
Sio namtambia wao katoa kelele kama waliongea hapo bwana wa Kido Barega. Hajaahidi huyo. Kama Simba akichukua ubingwa sio akinifunga na mke wangu chukueni. Hata mtu kama utaongea naye nini?
Na wanasema gari lenu ni used.
Sawa, hata kama used hiyo sio ya kizamani yetu sisi. Hiyo ni kelele tu. Hao wao hujashindwa kuelewa biashara. Hawa wamewekea po bosi wao walete kama lile. Yaani hizi kelele zote hizi sio kama tusema sisi. Hawa wanamwongelea bosi wao alete basi kama lile haraka.
Kwa Yanga na wao wanatamani.
Kwa sababu anateseka wao, kwa sababu nani huyo huyu nani Saidi, nani udani? Saidi akai vijiweni huyo. Kelele za watu wa Simba Saidi hazimuhusu.
Kwa hiyo huyu hao wanapiga promo kwa bosi wao, wanaleta kama lile. Hivyo hujajua. Hao wanapiga kelele walete watoe haraka kama lile.
Wanalitamani.
Yaani linawauma. Yaani wao sio kuelewa, sio watu wazima bwana ujue. Hao wanapiga kelele hizo, viongozi wao washtuke, walete kama lile. Na Simba leo Jeruti akisema Jeruti na Mo wakae pamoja. Uwanja tunajenga mpaka mwezi wa 10 mwakani uwanja umekamilika. Watapiga tena kelele. Hiyo tokea po viongozi wao pale kama vile tamka viongozi wa nani wawekezaji wa Simba. Yaani kelele zote wanaweka viongozi. Wote msikie anavyoongea huyu Madege. Anakwambia hivi, naomba viongozi wa Yanga mpambane uwanja uishe. Sasa je, utaisha leo? Pale kuna wapo karibu na kwa unajua kabisa pale kuna wapo karibu na Muhimbili. Serikali ile kwa waruhusu pale wajenge uwanja. Muhimbili ipo karibu na serious nakwambia.
Kwa uone
Pale Jangwani ipo karibu na Muhimbili. Hata serikali wakaruhusu kwamba viwale wale serikali kwa wajifikiria tena upya. Muhimbili ipo karibu na kelele za mpira zinajulikana, Muhimbili zinafika. Pale Muhimbili ipo karibu. Leo unaruhusu Yanga jenge uwanja pale, hebu fukuta jengeka pale. Uwanja upo Bagamoyo kama ule unaojua kama hujui. Ule uwanja Bagamoyo ndio wa Yanga Afrika. Leo utakuja kutafuta siku kuja kuniuliza tena. Ule uwanja Bagamoyo ndio wa Yanga Afrika. Hiyo yote mbwembwe tu. Hiyo Simba Sports
uone uwanja ukijengwa Jangwani.
Utajengaje uwanja kati Muhimbili ipo karibu? Wewe kinako nipo sawa? Eh? Zile ni kelele, waliandaliwa pilau pale, kelele watu wafurahi kwa sababu wanachama wa Yanga wameambiwa wenyekiti ndio wanaenda kwenye mkutano, wenyekiti tu. Kwa hiyo zile kelele kuziba ule nusu 50 kwa 50. Ndio zile kelele, wamepikwa pilau pale, wamechukuliwa wale njanja. Wamekuja pale wamejazwa pale, wanakula pilau lao, wanapiga kelele. Uwanja pale haujengwi kwa sababu pale Muhimbili ipo karibu.
Wanasumbua wagonjwa.
Muhimbili ipo karibu, utajengaje uwanja? Hata serikali kama wapo kweli kibali wale wafikiria tena upya. Muhimbili ipo karibu. Kawezekana hata Kigamboni wakapa tena shamba. Kwa sababu pale Muhimbili ipo karibu. Unaruhusu pale wajenge uwanja. Hapo uwanja huo sasa wenyekiti wanachama sana kulalamika kwa tatu hapo nao. Itakuwa 50 kwa 50. Wanalalamika.
Wanasema tajiri yao hana tamaa.
Hamna tajiri mwe. Ile kwa kadi ya Simba unajua hilo.
Mimi sijui ndo nanigusa.
Fuatilia. Hiyo kadi za Simba. Hiyo kuna mtu kamwambia kama bana, timu yangu inadhalilika miaka 4 Simba anachukua, njoo kae hapa iangalie hii timu. Sasa leo tunaona kuna wale wanaongea, tumechukua miaka 4, tumechukua hayo Simba kachukua miaka mingapi? Hajachukua miaka 4.
Vipi ubingwa safari?
Ongea.
Vipi ubingwa safari hii umekaje?
Ubingwa hapo 50 kwa 50, mtu akiteleza anachukua ubingwa. Ila na viongozi wangu wa Simba na wachezaji wangu ninavyoamini wawe serious. Yes. Viongozi wangu wa Simba na wachezaji wangu wa Simba Sports wawe serious. Kila mechi iwe finali. Lolote tukatangalia dakika 90 tapata jibu.
Shukrani sana Banduba.
Nashukuru sana.